Somo la 38 la Yassarnal Quran. Kuna herufi, kwa mfano hapo tukitizama huu kurasa 1 2 3 4 5 6 imeandikwa mfano. Pale zinaonyeshwa herufi zingine ambazo huwa hazitumiki. Kwa mfano hapo tunaona kuna fa yenye fatha, alif haina harakati yote, dal ina sakin. Kwa hiyo hapo badala hapo inasemwa tu fad, kama vile ile alif haipo kwa sababu haina harakati yote. Kwa hiyo kutamkwa badala ya kusema fad inasema fad. Vivyo hivyo neno lino mstari unaofuatia chini, neno riba. Riba kuna ra yenye harakati ya kasra, ba ambayo ina fatha iliyosimama, na ile wao na alif hazina harakati zozote. Kwa hiyo hapo inaitwa riba. Vile vile un, hapo tunaona kuna hamza ina dhamma, halafu wao ile haina harakati, halafu nun ina sakin. Kwa hiyo huwezi kusema un, unasema un, ile wao inakuwa haisikiki. Sasa tunakwenda kwenye huu mstari wa kwanza wa maandiko ya Kiarabu. Unaona kuna fa yenye alif, ikiwa nani hii fa imefuatiwa na alif peke yake ambayo haina harakati, lakini hiyo utasema fa. Lakini fa hii ikifuatiwa na alif alafu mbele yake kukawa na dal iliyo sakin, basi hii hairefushi kusema fad, hapana, utasema tu fad. Vivyo hivyo kwenye la, hapa lam na alif inakuwa la, lakini hapa lam alif, hii alif haina harakati yoyote, hii fa huko mwisho ina sukun au sakin. Kwa hiyo inakuwa baadaye kusema laf inakuwa laf, huku fad huku laf. Kwa hiyo tunaanza kuzisoma na mzisikilize kwa makini. Fa, fad, la, laf, fan, wal, dhul. Mstari wa pili, bil, qa, la, da, shai, ji, u. Mstari wa tatu, a, tu, dhi, un, i, riba, mu. Mstari wa nne, fad'u lana, fal ana, fanfajarat, bil akhirati. Mstari wa tano, rizqa, ala, mata, bala, huda, raghada, aba. Mstari wa sita, shay'a, Lishaiin. Yai asu. Wajia. Awau.